Bungeni leo.
Katika tasnia ya michezo na sanaa kumekuwa na ukiritimba mkubwa sana kiasi kwamba eneo hili tunashindwa kuchochea uwekezaji katika eneo hilo la sanaa na michezo. Naweza nikatoa mifano. Kwa mfano, katika upande wa sanaa, mwanamuziki Diamond Platnumz alikuwa ameshaleta mara kadhaa wawekezaji kwa ajili ya kujenga arena kubwa ya muziki, lakini mambo haya hayatokei. Lakini ukija kwenye upande wa michezo, haswa mpira wa miguu, kwenye klabu ya Simba sasa ni takriban mwaka wa tatu, mamlaka za serikali zimekuwa hazionyeshi ari ya kutaka uwekezaji ufanyike na kuifanya michezo ichangie katika pato la taifa. Sasa nataka kujua serikali ina mpango gani mahususi wa kuhakikisha kwamba tasnia ya michezo na sanaa inajengewa uwezo wa kiuwekezaji ili kukuza mnyororo wa ajira, lakini pia kukuza uwekezaji hapa nchini. Na kama majibu yatakuwa hayaridhishi, ninakusudia kushika shilingi kutoka kwenye mshahara wa waziri. Asante Mheshimiwa Spika.
Ufafanuzi. Uwekezaji, Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mwambe.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati, kwanza napenda kushukuru kwa maswali ya Mheshimiwa Rashid Shangazi, mbunge wa Mlalo. Kuhusiana na masuala ya sera ya uwekezaji, sera ya uwekezaji iko wazi. Inaruhusu uwekezaji kwenye sekta zote, na hata kituo chetu cha uwekezaji kinaruhusiwa kusajili miradi ya uwekezaji ya sekta zote, lakini pia na kutoa vivutio kwa ajili ya kuhamasisha uwekezaji kwenye maeneo mbalimbali ya chaguo la mwekezaji mwenyewe. Kwa hivyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imeweka sera wezeshi, na kama tulivyosema, kama kutakuwa na changamoto basi mapitio ya sera ambayo nafanya sasa hivi tutaweza kujumuisha. Kuhusiana na mifano miwili aliyoitoa Mheshimiwa Mwenyekiti, sina kumbukumbu binafsi kuhusiana na mradi ambao ndugu yetu Nasibu Abdul au Diamond alikuwa amepanga kuweza kutekeleza. Na bahati nzuri, kabla ya majukumu haya niliyokuwa nayo, nilikuwa mkurugenzi mkuu wa kituo cha uwekezaji, na sikumbuki kama Nasibu Abdul aliwahi kuja kituo cha uwekezaji kuomba kusajili mradi wake na serikali tumsaidie. Lakini naomba nikuhakikishie tu, mimi kwa kuwa sasa ndio msimamizi wa hiyo sekta kisera, pale ambapo Mheshimiwa Nasibu Abdul atakuwa na dhamira hiyo, basi tutamsaidia ipasavyo, kwa sababu ni nia ya serikali kujenga fursa mbalimbali kwa ajili ya kama nilivyozungumza, vijana wetu waweze kupata ajira, lakini pia kipato na tuvutie teknolojia. Lakini
Bungeni leo.